Baada ya tetesi za mchezaji wa Yanga ambaye ni striker, anamzungumzia Clement Mzize kwamba atatimkia Azam ifikapo msimu ujao, na ni kwamba Young Africans baada ya tetesi hizo zikaona ni vyema baada ya mchezaji huyo mkataba wake, na baada ya taarifa hizo Young Africans walizichukulia kwa ukubwa na kuona kwamba walihofia kwamba mchezaji huyo huenda wangepokonywa na klabu ya Azam FC na kuonekana mchezaji huyo kuwa almasi hivi sasa, na ni kutokana na takwimu zake pale alipojiunga na Yanga hadi kufikia hivi sasa, namna magoli aliyofunga, asisti na namna ambavyo alivyosaidia timu yake kuhakikisha kufanikiwa kupata ushindi. Na ni kwamba Young Africans wakalichukulia kwa uzito hali ya juu na kuona kwamba ni vyema wakamuongezea mkataba mchezaji huyo na wakamuongezea mkataba wa miaka 3 kuhakikisha kwamba wanahakikisha vilabu ambavyo vinamnyemelea basi viachane naye mchezaji huyo. Na ni kwamba hadi tunavyozungumza ni kwamba mchezaji huyo tayari ameshaongeza mkataba wa miaka 3, namzungumzia Clement Mzize. Na ni kwamba mchezaji huyo alikuwa akihusishwa sana na klabu ya Azam kwamba huenda angeenda kufiti au kuchukua nafasi ambayo ya Prince Dube ambaye kwa msimu ujayo hatakuwa tena na Azam FC, na Azam akaona ni vyema akamchukua mchezaji ambaye ni mzawa wa hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri, ambaye amekuonekana kuwa na performance nzuri na kuwa na mwendelezo mzuri hususani katika swala lake au uchezaji wake au nafasi yake au ushambuliaji, na akaona ni vyema mchukue mchezaji Clement Mzize. Lakini naweza kusema kwamba hizo zitakuwa zimegonga mwamba za kumhitaji mchezaji huyo ni kutokana na kwamba Young Africans tayari wameshapiga pini kwamba mchezaji huyo wamemuongezea mkataba wa miaka 3 na kumuongezea mshahara na bonus za nono ambazo ameahidiwa mchezaji huyo ili kuhakikisha kwamba asiingie katika ushawishi wa kuhitajika na timu yeyote ile. Na kitu ambacho kimezungumzwa au kimetolewa kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba Young Africans wamesema kwamba ifikapo au kama kuna timu ambayo itamhitaji Clement Mzize basi iandae kitita kinono cha fedha ili waweze kumwachia mchezaji huyo, na kitita ambacho wamekizungumzia ni kwamba si chini ya shilingi bilioni 1 kwa mchezaji huyo, na imekuwa kama ni kitu ambacho watu wamekijadili tofauti, wakisema kwamba inakuwaje mchezaji huyo anakuwa na thamani kiasi hicho ukilinganisha ni kwamba hakidhi kiwango hicho cha fedha cha kununuliwa. Ni kwamba Young Africans wamesema mchezaji huyo ni wao wamemtengeneza, kwa hiyo wameona kwamba ili kuhakikisha kwamba wanapata thamani kupitia kile ambacho kilionekana kutokuwa sio cha thamani na kufikia kitu ambacho chenye thamani, basi wameonyesha kwamba kuonyesha kwamba ni kwa namna gani mchezaji huyo tena hawezi kuchukuliwa kwa fedha ndogo au kiasi kidogo cha fedha. Kwa hiyo ni kuonyesha uthamani au ukubwa wa klabu pia, nadhani ndio kitu ambacho kitakuwa kimechangia kuhakikisha kwamba namna gani klabu inanufaika kupitia mchezaji huyo. Yaani namzungumzia Clement Mzize. Na ni kwamba hadi kufikia hapa ni kwamba kuna taarifa ambazo zilitoka awali kabisa kuhusiana na Azam wakimhitaji mchezaji huyo, ambapo walihitaji kumchukua kwa dau la shilingi za Kitanzania milioni 400 ambazo zilionekana kwamba Young Africans walizikataa na kuhakikisha kwamba wanamuongezea mkataba haraka iwezekanavyo mchezaji huyo Clement Mzize. Na kama ni mara ya kwanza kabisa mwanafamilia, nikukumbushe usisahau kusubscribe, maneno yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau kulike, kushare na kucomment, na pia usisahau ku turn on notification. Utakuwa umefanya vizuri.